Hebu turudi pale katika taarifa ya utangulizi ambapo baraza la mawaziri leo limeondoa marufuku iliyowekwa mwaka 2012 dhidi ya kilimo cha msimbo wa jenetiki za mimea yaani GMOs, kuhalalisha kilimo hicho kwa mara ya kwanza katika miaka 10. Katika kikao kilichoongozwa na Rais William Ruto, mawaziri walisema uamuzi huo wa kuhalalisha kilimo cha GMOs utasaidia kupambana na upungufu wa chakula hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na ukame unaoleta baa la njaa hivi sasa. Gabriel Kudaka ana taarifa hiyo kwa kina.
Huo wa kuondoa marufuku ya kilimo cha GMO uliafikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri kilichoongozwa na Rais William Ruto baada ya baraza hilo kutoa ripoti ya wataalam kwamba utafiti umefanywa wa kutosha wa kuonyesha usalama na manufaa ya vyakula hivyo. Matumizi ya vyakula vinavyozalishwa kwa kutumia bioteknolojia yalipigwa marufuku mnamo Novemba mwaka 2012 kufuatia madai kwamba vyakula hivyo havikuwa salama kwa matumizi ya binadamu, huku ikidaiwa vilikuwa na kemikali yenye madhara kwa mazingira. Utafiti huo ulitokana na watafiti wa Ufaransa, ila baadaye kauli yao ilikanwa na watafiti zaidi. Na hata baada ya kupuuzwa kwa utafiti wa madai ya madhara kwa binadamu, Kenya haikubatilisha marufuku ya mwaka 2012 kutokana na upinzani mkali na atiati kuhusu usalama wa vyakula hivyo. Aidha, mbinu hiyo ya kilimo msimbo wa jenetiki GMO ilidaiwa kuchochea wadudu wasiouawa kwa urahisi, hasa katika mimea na nafaka. Wataalam na wanasayansi wamekuwa wakipigia debe uzalishaji wa chakula kutumia mbinu ya bioteknolojia, wakisema inaongeza uzalishaji wa chakula, inawezesha mmea kustahimili wadudu, inawezesha ukuzaji mmea inayokomaa haraka na inaongeza virutubishi vya zao la mmea. Mnamo mwaka wa 2019, serikali ililegeza msimamo wake mkali dhidi ya GMO na kuruhusu kilimo cha pamba ya kibayoteknolojia ili kunyanyua sekta ya pamba. Gabriel Kudaka, NTV.